For the public consumption. Gentleman is here.
Unaosikia hapo hao ni wanafunzi wa St. Albans College huko nchini Marekani, na single ambao wanaimba hapo ni kazi rapper Kanye West pamoja na Ty Dolla Sign. Hii ni Carnival iliyopatikana kwenye album ya VULTURES, na ni single ambayo tunaweza tukasema kwa mwaka huu 2024 ukiwa bado ni mbichi kabisa, huenda ikawa ndio hit upande wa game ya rap, hasa collaboration ya rappers wawili. Sasa album hii ya VULTURES imeweza kuandika historia kwa mara nyingine kwenye maisha ya kimuziki ya rapper Kanye West baada ya kuelezwa na Billboard kuwa imeshika nafasi ya kwanza wiki hii upande wa chati ya album bora 200 kwa nchini Marekani, yani Billboard 200 upande wa albums, na imeshika nafasi ya kwanza baada ya kufikisha units za mauzo 148,000 ndani ya wiki ya kwanza tangu kutoka kwake, na hii kuset record consecutive ama album zote ambazo amekuwa akiziachia Kanye West kushika nafasi ya kwanza. Yani hii ni album yake ya 11 na ni mwendelezo wa albums, yani nikikutajia albums 11 ni kuwa kila album ambayo amekuwa akiachia imekuwa ikishika nafasi ya kwanza kutokana na mapokezi makubwa ya mashabiki. Lakini hii kuweka rekodi kwenye maisha yake ya kimuziki kwa mara ya kwanza kama album ambayo ni independent artist, yani hayupo chini ya kampuni yote kubwa ya kimuziki, so ni independent artist wa kwanza kwa albamu yake kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200. Lakini sio hivyo tu, ameweza kumpiku rapper Eminem ambaye kupitia Donda wote kwa wameties kwa kila mmoja kuwa na album ambayo imeshika nafasi ya kwanza, ni kila mmoja kuwa na albums 10 ambazo zimeshika nafasi ya kwanza on Billboard 200. Kanye West kwa album hii ya VULTURES kushika nafasi ya kwanza means amempiku Eminem kwa nafasi moja, na hii ni kutokana kwa yeye amefikisha sasa album ya 11 na anakuwa rapper wa tatu ulimwenguni kwa kuwa na albums nyingi ambazo zimeweza kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200, kwani Jay-Z anashika nafasi ya kwanza kwa kuwa na album pamoja na nyimbo ambazo zimeweza kushika nafasi ya kwanza, akifuatiwa na Drake ambaye yeye ana kazi, yani project 13 upande wa nyimbo pamoja na album. Lakini kwa Kanye West ni album 11. Album ya kwanza ambayo ilishika nafasi ya kwanza ni Late Registration, kisha ikafuatia Graduation, ikafuatia Heartbreak, ikafuatia My Beautiful Dark Twisted Fantasy, kisha Watch the Throne ushirikiano wake pamoja na Jay-Z, Yeezus album, The Life of Pablo, Ye, Jesus is King, Donda and now ni VULTURES 1. So hii ni video ambayo inamuonesha kama akifurahi, yani akinyosha kidole kimoja kwamba album hiyo imeweza kushika nafasi ya kwanza, na huenda hii ni furaha yake kuona amekuwa na mafanikio makubwa sana bila push ya kampuni yote kubwa kimuziki kama ambavyo wasanii wengine wamekuwa wakifanya. Hiyo ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.